Niliwahi kuzungumza na Hersi, moja kati ya viongozi wenye mdomo ambao una ushawishi, una uwezo wa kumtoa nyoka pangoni ni yule jamaa.
Ndio. Ndio.
Nadhani hichi ninachozungumza wewe mwenyewe unaweza ukathibitisha.
Ndio.
Ukikaa meza moja na Hersi, kama ana jambo lake, utaingia akili.
Anapangilia hoja.
Yani ni must utaingia. Ni kwa sababu ana huo uwezo wa kushawishi. Sasa hivi Yanga wanazungumza hivyo kwa sababu wapo kwenye position nzuri. Mzize bado ana mkataba, lakini Stephane Aziz Ki bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu. You see? Kwa hiyo wapo kwenye position ya kuzungumza chochote kwa sababu kama ofa itakuja mezani itabidi watu watoe pesa. Ni tofauti na ilivyokuwa kwenye summer, kwa maana ya Stephane Aziz Ki alikuwa out of contract. Kwa hiyo kama watu wangekuja na ofa basi angeondoka bure. Ina maana ambaye angefaidika zaidi ni mchezaji, kwa maana ya sign on fee, angeingiza pesa nyingi sana. Lakini bado Yanga walitumia ushawishi wao mkubwa kumbakisha mchezaji ambaye amemaliza mkataba na akiwa anahitajika na hizo timu kubwa. Sijui kama mnaelewa ugumu uliokuwepo pale.
Yes. Yes. Ndio.
Ndio maana nikizungumzia issue ya mdomo wa Hersi namaanisha hichi kitu. Yaani Wydad wamekuja, Mamelodi wamekuja, Orlando Pirates wamekuja, timu kubwa, alafu
Tena timu kubwa.
Kaizer pia.
wewe ni free agent unajua. Na bado Yanga wamekushawishi umebaki. Sio kama unanielewa. Unaweza ukaona ugumu uliokuwepo. Kwa hiyo Yanga waliweza kumkeep Azizi akiwa nje ya mkataba. Sasa hivi wana uwezo wa kuzungumza lolote kwamba mchezaji hauzwi, mchezaji anauzwa kwa pesa hii tunayoitaka sisi. Kwa hiyo kama wewe unamhitaji unatakiwa kumatch kile ambacho tunakitaka sisi, kwa sababu mchezaji sana mkataba. Lakini kwa Clement Mzize, kwa faida ya taifa la Tanzania, nadhani ingekuwa ni wakati sahihi wa yeye kusogea mbele, kwa sababu Botola League ni ligi bora, ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika na duniani, sio Afrika tu, na duniani, kwa sababu ligi yao iko very competitive ukifananisha na ya kwetu. Ukiangalia labda pale juu utamkuta RS Berkane, utamkuta FAR Rabat, kuna Raja, kuna Wydad Casablanca, kuna FUS Rabat, wanafanya vizuri sana. Zipo timu sijui wanaitwaje ya Berkane nimemtaja ambaye anaongoza.
Berkane.
Yaani ukitaja zile timu 10 za juu zote ni nondo kweli kweli. Kwa hiyo kwa mtu kama Clement Mzize akifanikiwa kutoka Tanzania akaenda kwenye ligi ya Morocco, ina maana amepiga hatua kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Kuna baadhi ya vitu kule atakwenda kuongezewa, atakwenda pia kukutana na mechi zenye ushindani zaidi. Ina maana kwa progress yake yeye mwenyewe atakuwa amepiga hatua. Lakini ukiwa Botola ni rahisi pia kupata connection ya kwenda Europe kuliko Tanzania. Umeona Kwa sababu tukizungumzia Morocco sasa hivi ndo kitovu cha mpira barani Afrika.
Kwa maana mipaka.
Afrika kabisa.
Lakini Morocco tunazungumza ni masaa machache kutoka Morocco huko Spain, kutoka Morocco huko Portugal. Umeona? Morocco amepakana na yale mataifa yenyewe ya soka kweli kweli.
Yes. Nimeenda Morocco, ukiwa Morocco unaona taa za Spain. Yes, usiku.
Lakini umeona? Lakini pia tunazungumza Morocco ni taifa ambalo sasa hivi lina host michuano mingi sana, na pia wanakwenda kuhost World Cup tunajua.
Yeah.
Kwa hiyo mawakala wengi sana sasa hivi wanamwagika kwenye ligi ya Morocco. Na sasa hivi kuna washatengeneza hiyo trust. Yani Malaga wanaweza wakatoka huko wakamsajili mchezaji moja kwa moja kutoka Morocco. Espanyol wanaweza wakamsajili mchezaji moja kwa moja kutoka Morocco. Vilabu vya Ufaransa pia wanafanya hivyo. Hiyo trust iko pale. Kwa hiyo kwa mtu kama Clement Mzize ambaye ana miaka 20 anaweza akasema okay, ngoja niende Morocco nipambane. Labda miaka miwili ijayo nitakuwa na miaka 22. Naweza nikaswitch kwa sababu umri unakuwa unaruhusu, naweza nikaswitch nikaenda Europe. Kwa hiyo kwa manufaa ya taifa, lakini pia ukuaji wa Clement Mzize, kama Yanga wanapata ofa nzuri wanaweza wakaipokea. Nadhani itakuwa ni business nzuri zaidi. Kwa Stephane Aziz Ki sijajua, kwa sababu Yanga nao wanahitaji kushindana zaidi. Kama kweli wanahitaji kumuuza, basi itabidi wamuuze mwishoni mwa msimu huu, kwa sababu ukimuuza unapata pesa, lakini ukisubiri tena ule msimu unaoanza na wenyewe uishe, unarudi kwenye ile situation uliyokuwa nayo mwanzo kwamba mchezaji yuko nje ya mkataba, inabidi tena utumie ushawishi wa pili.
Mwanzo.
Na Stephane sasa hivi ndo mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa kwenye nchi yetu.
Kuliko wachezaji wote.
Stefani, wachezaji wote hakuna anayemfuata. Mchezaji wa pili ni Chama anayelipwa pesa nyingi sasa hivi.
Kiasi gani wanalipwa?
Sasa ni siri hiyo.
Hizo ni siri eh? Okay.
Umeona eh?
Unataka watu washikiwe mapanga wewe.
Lakini ni figa tu ya kawaida
Lakini
Asi ndo mpira wa nchi yetu.
wala hamna shika.
Kuna mambo mengi
Sasa kama Ansa ameshajua kwamba yule ndo analipwa kulikoni wote, ni unasema tu.
Ndo nakwambia ndo mpira wa nchi yetu. Wewe jua ndo mpira wa nchi yetu.
watu huwa wanaepuka hapo.
wanaepuka vitu vingi sana. Basi unajua ile media na nini.
Kwa hiyo na ndio maana hawataki kuweka wazi. Sio kwamba hawapendi, kwa sababu kuna vitu wanaviepuka.
Lakini mwandishi si ameshachimbua, amepata, amejua.
Kwa mfano nikupe mfano mdogo. Chama akiwa Simba alikuwa mara mwisho analipwa milioni 27 kwa mwezi.
Mara ya mwisho akiwa Simba.
Dola 11,000.
Okay.
Sasa dola 11,000 kwa picha ya kawaida unafikiri Yanga walipanda kiasi gani kumchukua?
Yaani Chama alivyokwenda kutoka Simba kwenda Yanga kwa kiwango chake kile kile,
Mara mwisho.
Pesa imepanda.
Mara ya mwisho.
mzigo ulipanda.
Sasa angeondoka mzigo jiongezeka, si bora ubaki hapo hapo.
Of course. Sasa unaondoka yani shehe,
Kwani Yanga walimnunua Chama?
wamempata lakini alikuwa na ofa sehemu nyingine pia.
Wanaweza waka agree.
Kwa lazima upande ndio.
Lakini alikuwa free. Mkataba ulikuwa umeisha, sio?
Lakini lazima umshawishi ndio.
Maana hapo kuna swala la kumnunua ambalo halikuwepo kwa Yanga, alafu kuna swala la kumlipa mshahara.
Mshahara sasa.
Mshahara sasa ndo ambacho kinazungumzwa.
Na tena hapo
Ndio nasema mchezaji ambaye yuko kwenye contract, sio? Upatikanaji wake sio ni mgumu.
ni mgumu.
Unamshawishi kwenye mambo mengi. Kuanzia aondoke, aachane na contract yake, aje alafu uweze kupima anachokipata kule. Huyu ni free, sio?
Ni free lakini ana mahitaji mengine na kuna klabu zinamtaka.
Ni free. Lakini akiwa free sawa.
Wenye uhitaji ni nani? Wenye uhitaji ndo wana shida.
Wenye uhitaji.
Ingekuwa ni Chama ndo anahitaji kwenda Young Africans, naamini
Nani anamwambia kwani Yanga Chama alikuwa hahitaji kwani?
nasema
Kwani aliwaambia mnisajili? Si walimfuata?
yani wao ndo walikuwa wana uhitaji.
Si wao ndo walimfuata.
Na mwisho wa siku Juma, hapo ni issue ya negotiators. Yani watu wakikaa tunasema ni madalali au watu wanaokusimamia. Watu wanavokaa chini, inawezekana umemaliza mkataba kutoka Simba na inawezekana wakawa hawana mpango wa kuongeza huo mkataba. Wewe unaweza kutengeneza tu statements za kuonekana huku bado unahitajika na hao wana uhitaji na wewe.
Yeah.
Kwa value inazidi kuongezeka.
Na pesa inalipwa.
Yes.
Last time unakumbuka msimu ni
Na kama ilikuwa 27 manake huko imefika 30.
Sasa hilo unasema wewe.
kama sasa hivi Yanga
Ndio nasema
Wanaweza kuongeza 500,000 labda.
ni kama sasa hivi Yanga wamepiku sasa hivi. So msimu uliopita Simba ndo alikuwa analipa pesa nyingi zaidi kwa Miquissone.
Pesa nyingi.
Miquissone alikuwa zaidi ya milioni 52 kwa mwezi anapata.
kwa Simba msimu uliopita.
Ya, kwa mwezi.
Okay.
Na mkataba wa Miquissone ulikuwa na bonus nyingi. Akifunga goli anapata pesa, lakini pia akiassist anapata pesa.
Na kiasisi.
Yaani ukiachana na mshahara wa kawaida hiyo milioni 52, na alikuwa analipwa kwa dola.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda dola inapanda, unakuta inazidi pale, na kuna muda dola inashuka. Lakini tuna wachezaji wetu wa kibongo ambao wanalipwa kwa pesa ya Kitanzania, sio dola. Sijui kama unanielewa.
Mimi nakupata, lakini hoja yangu bado iko pale pale kwamba Aziz ndo analipwa fedha nyingi, Chama anakuwa ni mchezaji wa pili.
Yeah. Wapi? Yeah.
Manake Yanga walikubaliana na Chama kumlipa fedha nyingi.
Nyingi ya.
Kwa sababu nakuja free.
Hajatendea haki lakini.
Yeah.
Hajatendea haki kivipi?
Sasa haya ni mambo mengine.
Sasa huko hiyo hayo ni mambo mengine.
Hayo ni mengine.
Yeah, hayo ni mambo mengine.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wanalipwa mshahara mdogo na wanafanya kazi kubwa.
Kwa hiyo sasa hivi Yanga watakuwa kwenye position nzuri. Wanaweza wakaangalia mwishoni mwa msimu, wakaipima performance ya Azizi, alafu wakaangalia ofa ambazo ziko mezani. Kwa mfano mtu amekuja na bilioni 2 au bilioni 3, anamtaka Stephane Aziz Ki na unajua amebakiza mkataba mwaka mmoja. Unaweza ukaangalia sokoni na mpata nani na kwa shilingi ngapi. Labda kuna mchezaji ambaye anapatikana kwa milioni 600 au 500, and then imekuja ofa bilioni 2. Kwa hiyo unaweza kusema okay, ngoja nimwachie huyu and then nikamchukue mchezaji wa milioni 600 aje afanyaje? Apige kazi na mimi nitengeneze faida ya bilioni 1.5. Ndio kitu ambacho Hersi alikuwa anakizungumzia kwamba mpira ni biashara, na tunajua sisi timu zetu bado hazijaingia kwenye biashara kisawasawa. Wenzetu wanategemea merchandise, masuala ya jezi. Wenzetu wanategemea gate collections. Tunajua timu zetu hazina viwanja binafsi. Wenzetu wanategemea mauzo ya wachezaji.
Sisi timu zetu hazizalishi kisawasawa kuanzia chini, kwamba bwana tutazalisha wachezaji wetu 10, watano tutawauza, tutatengeneza profit ya kutosha. Sisi bado hatuko huko. Lakini pia wenzetu wanategemea pia TV rights. Sisi tunajua kwamba tuko na Azam TV ndo wanaotusaidia kwenye hiyo sekta. Lakini mataifa ya wenzetu wanauza nyumbani, wanauza bara zima, lakini wanauza pia dunia nzima. Kwa hiyo unapotaja TV rights, wenzetu wana generate kwenye makampuni tofauti tofauti. Sisi ni Azam TV tu.
Okay.
Kwa hiyo sisi ukiangalia vitega uchumi vyetu bado viko chini sana. Ukipata hiyo ofa unaweza ukakaa mezani ukaangalia uka assess performance, ukaangalia hapa tunavuna nini, unafanya biashara.
Lakini pia Hans, sorry Juma.
Sawa.
Unajua of course kitu unachokiongea ni sahihi, lakini kwa ukizingatia muktadha wa Afrika ni ngumu sana kwa upande wa TV rights, kwa maana kwamba kuiuza ligi kupitia makampuni tofauti tofauti, kwa sababu hata Europe pale kuna baadhi ya ligi zina struggle. Mfano ligi ya Ufaransa wana struggle kwenye hilo eneo, namna gani ya kupata watu kuichukua ligi yao na kuibroadcast moja kwa moja. Lakini vile vile naamini kwetu sisi hapa chanzo kikubwa zaidi kinaweza kuwa ni mauzo ya wachezaji, na asilimia club nyingi barani Afrika ni feeders, kwa maana feeder club, yani ni malisho kwa vilabu vikubwa, na hata unavyoona hapo Wydad, Raja wanakuja kuleta hizo ofa ndani ya Young Africans. Kuna wakati kuna nyakati Juma unaangalia zile ofa afu unaona kabisa hii pesa ikiondoka inaweza isije tena. Kwa mtu unaweza kufanya hiyo biashara wakati huo huo ukatarget maeneo mengine. Mfano I believe Yanga hata kama akifanya biashara kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wameshaanza kwa spotlight kuanzia sasa hivi kwamba okay akiondoka yes,
Ikitokea huyu katoka, huyu anaingia.
Unamleta huyo.
unaona kama kina Arthur Bada waliopo Singida, sio kashangaa ukaona next season wako Young Africans pale, kwa sababu kwanza watakuwa ni availability yao ni kubwa, upatikanaji wao, na kuna baadhi ya cost pia zitakuwa zimepungua kwa sababu tayari si raia wa kigeni tena. Lakini jambo lingine unaweza kaenda nje ya mipaka ya Tanzania kutafuta wachezaji, kwa sababu walimpata vipi Stephane Aziz Ki? Before Aziz Ki walikuwepo wachezaji wengine Young Africans
Sasa Vansi, nisaidie kitu kimoja, bado nina maswali. Ligi ya Morocco tunakubaliana ni ligi ngumu, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Na kuna timu zaidi ya 2 mpaka 3 ambazo zinacheza mpira mkubwa,
Zaidi ya 4.
zaidi ya 4 zinashindania ubingwa.
Ambazo zote zinashindania ubingwa.
Sasa Clement hapa anafanya vizuri kwa sababu ushindani wa hizo timu pia hazipo sana. Tuna timu chache 2 3 tu ambazo ni shindani. Akienda kule, ikitokea na kwenda kwenye hiyo ligi ambayo tunakubaliana ni karibu na nchi za Ulaya na watu wakamchungulia wakamuona, sio? Alafu akafika pale, kutokana na huo ugumu mnaozungumza, ule ugumu unamshinda kwa sababu ametoka kwenye uwepesi. Mambo yanakuwa magumu. Chama alikwenda kule baada ya kuwika hapa, lakini mambo yakawa magumu. Akina Kisinda hapo wakawa lulu, lakini kule mambo yakawa magumu. Mnaonaje mchezaji anatakiwa kubaki wapi ambapo anapata urahisi wa kung'aa zaidi, ama aende kwenye ugumu kukutana na hiyo changamoto apasue huko aende zaidi? Wapi ambapo kuna mfaa Mzize? Bado sijawapata vizuri hapa.
Mimi naamini huko anakotakiwa kwenda ndo kuna mfaa zaidi, kwa sababu yes, hatutakiwi kukimbia
Huko kwenye ugumu. Okay.
Hivi Mzize hajawahi kupata ofa ya kwenda Olympique Marseille?
changamoto.
Hiyo ilisemwa tu na aliyesema ni Mwinyi Zahera.
Ilisemwa.
au Watford.
Hizo zilisemwa tu, hatukuziona bwana. Unajua nchi mtu anaweza kaamka tu asubuhi akaposti akiwa na ajenda yake.
Akaposti Hans Mabululu anahitajika Wydad.
Hiyo hizo zilisemwa tu, tuzungumzie hizi tulizoona.
Imeisha hiyo. Yes, kwa hiyo mimi naamini hatutakiwi kukimbia changamoto, ni kuziface changamoto, na kwa umri alionao Clement Mzize naamini bado nafasi ya kupambana yuko nayo.
Yes. Okay.
Yani hata ikitokea anashindwa kufanya vizuri Wydad au Raja yoyote ambaye atafanikiwa kumpata, bado naona nafasi ya yeye kuendelea kupambania kombe lake. Umri alionao bado unamruhusu miaka 20 sasa hivi, una miaka mingine 15 ya kuendelea kucheza. Yani naamini bado ana uwezo wa kupush kwa hichi ambacho kimeonekana, na ukiwaza sio mara ya kwanza hii ofa imekuja, hii ni mara ya pili. Inaonyesha kwamba watu wanaona kuna kitu kiko ndani ya Mzize, wanaweza wakakidevelop na kikawa faida kwao. Huenda pia na wenyewe wakaja kutengeneza fedha nyingi kupitia Clement Mzize kwa hichi ambacho amekuwa anakionyesha. Kwa hiyo mimi bado naamini kwa Mzize, umri alionao, kipaji alichokuwa nacho, kikubwa ni kuadapt mazingira ya eneo husika ambalo utakuwa umeenda, Namna ya kuishi na watu wengine, kwa sababu football sio kwenye pitch tu, kuna maisha nje ya mpira. Yani nje ya dakika 90 unawezaje kuishi na watu wengine? Unakuta ni yule mtu ambaye wewe una ego tu na watu wengine, za mpira wewe una maisha yako. Kuna watu wengine wana huyu hawezi kutusaidia kwenye lolote, kwa sababu kuna vitu vingine tunahitaji kucommunicate hata kabla ya mchezo. Kama ukishindwa kufanya hivyo, watu wanaona huwezi kutufaa, unaondoka zako kwenda kwenye mampira yenu ya kawaida.
Hans, kabla ya kusema nilichotaka kusema, Yanga wanakiona ambacho klabu zingine zinakiona kwa Mzize.
Zinakiona kwa hao wachezaji.
Mfano, wewe unaona klabu kubwa inayokuzidi mapato na kila kitu na mafanikio, wanakuja kutaka mfanyakazi wako, mchezaji wako, lakini Yanga wanakataa. Manake club inajitazama yenyewe kwanza, kile ambacho wanapaswa kukipata, kulikoni kuangalia mustakabali wa maisha ya huyu mchezaji ambaye ni Mtanzania, kwamba huku akienda ni pakubwa zaidi, mlango unaweza ukafunguka na tukapata asilimia zaidi akienda huko na Ulaya na kadhalika. Lakini club inasema hapana, tumuuze huyu mchezaji, lakini anayemtaka ni mkubwa ambaye unaona no. Kwa nini wasiwe wanakubali kufungua milango waondoke? Ama klabu hizi pia kuna ubinafsi ndani yake kwa kujitazama wao?
Yeah, ni changamoto ambayo ipo Tanzania. Nakumbuka kwenye interview ya Mayele alizungumza vitu vingi sana. Watu walikuwa wanajaribu kublock dili lake la kuondoka Yanga. Yani alizungumza mpaka tafuta watu wamvunje, aumie, yani dili lisikamilike. Sijui watu kama wanakumbuka vizuri ile interview. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mayele mwenyewe. So kama timu zetu zinakuhitaji, unaweza ukaona ugumu uliokuwepo. Ibrahim Ajibu amewahi kuhitajika na TP Mazembe, watu walimficha.
Yeah. Nakumbuka.
Watu walimficha kabisa. Akapotea kabisa kwenye ramani Ajibu.
Hata Ngasa kuna wakati alihitajika Ngasa na watu wanaweka mzigo, hapatikani kwenye simu.
Watu wanakuficha kweli kweli. Kwa hiyo